Saseni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. So nimekaa hapa nikajiuliza, ushaiona yule mlevi shakari ama chakari? Ya msijali na si yangu. Mshaiona yule mlevi chakari, yule mnajua tu hapo kijijini, akiwa ameshukuriwa ama amechukuriwa kwenda kufanya advert ya pombe? Ushaijiuliza ni kwa nini? Hebu wewe tazama wale watu wote huwaga wanafanya advert ya pombe ni watu wanakaa decent, smart. Unaona? Wewe unaona tu hawa ni watu ni watu mentally ni watu mentally nini? Mentally correct ama unaona? Ama ushaiona yule mvuta sigara, yani hadi meno imekuwa yellow, meno imekuwa yellow. Ushaiona huyo mvuta sigara shupavu wa hapo kwenu ama yeyote unajua akiwa ameitwa akafanya advert ya sigara? Niambie. Ama wewe unaonaga tu ni watu wamekomaa tu, meno ni white ndio wanaitwa advertise sigara, watu tu. So nikajiuliza bona hao makampuni kama hayo, ili kampuni ya pombe iweze kushinikiza watu kwamba pombe wakunywe pombe, mbona iende haidagi katafuta yule mlevi shakari akuja advertise pombe kuonyesha na watu vile jinsi ya kukunywa pombe. Wanatafutaga tu wale watu wanakaa decent, smart, unaona? Na nikakuja kujua at the end of the day, ngoja nikwambie, life is a game, eh? My dear brother, my dear sister, life is a game. Na for one person to win, sometimes one person has to lose. And this is the thing watu wengi hawajuangi. For one person to win, sometimes, sisemi all the time, sometimes one person has to lose. Hii kampuni ya pombe haiwezi leta yule mlevi chakari juu mtaangalia maisha ya huyo mtu, alafu mtafanya nini? Hata kama ulikuwa na interest na kukunywa hiyo pombe, utaangalia maisha ya mtu mwenye anakuja ku advertise pombe, hey manzi, na utasema hapana, hey, hii kitu siendi kukunywa, unaona? Tena ukiangalia maisha kama ya yule msee anavuta sigara meno ni yellow, ukiangalia hiyo maisha kama hiyo hautavuta sigara. So they must make sure wameangalia hata yule msee maybe hata sio mlevi, na kama anakunywa ni wale wa kukunywa responsibly, si mapombe haramu, unaona? Na kama wanatafuta mvutaji sigara, wanatafuta yule mtu decent, maybe hata anavutaga sigara hizi za expensive na once in a while occasionally. Hawa watu ndio wanakuja kuadvertise. So haya maisha ni game, na mimi nimekuja kujua watu wengi we don't understand the game that is hidden in this life, si unaona? Na nikakuja kujua kama leo kuna topic ambayo tumekuwa na mtu fulani, na nikamwambia kitu moja: for you to succeed in this life, you must find a problem that other people are going through, and then after finding a problem that other people are going through, you might find a solution, unaona? Because there is no way you are expecting. Hii topic nimekuwa nayo na watu wawili. Huyu tulikuwa tunaongea about finding a solution to a problem people are going through, na mwingine tulikuwa na discussion ya vile mnaenda makanisani mnaambiwa pokea milioni 1, pokea milioni 2, wewe hujaishika hata 100,000, unagojea hiyo milioni 1 itoke wapi? Let's be realistic, to be honest. Let's be real. Juu hata mimi sijai kaa chini nikaanza nishajiona nikiwa milionea, but sijai kaa chini nikakesha nikiomba Mungu anipe milioni 1. Hapana, mimi nilikuwa naomba kazi yenye itanipa hata kama ni 50,000, kutoka hiyo 50,000 ni safe niweze kupata milioni 1. Otherwise mimi sijai kaa chini nikaanza kuomba Mungu ati nipe milioni 1. Hiyo milioni 1 unagojea mvua inyeshe ama unagojea stranger. Stranger moja, kuna stranger ashai kuja akakupa hata 50 bob ama hata 100. Na okay, hiyo ni kawaida, tuseme labda ushaipata. Kuna stranger ushaiona ametoka kwa njia akakupa 10,000. Kama hujaiona wa 10,000, mbona uamini wa 10 million ama wa 1 million atatoka wapi jamani? Si unaona? So for you to succeed in this life, lazima ukae chini wewe mwenyewe uambie Mungu akupe hekima. Na ndio maana mimi mnaonaga kila wakati naongelea wisdom, wisdom, nashangaa hiki mtu kinaongelea wisdom kwa nini? Because beyond the life that we live, all the things we need is wisdom. Ndio maana Solomon, despite that alikuwa mfalme, hangeomba kuishi ufalme milele. Solomon hangeomba utajiri zaidi, aliomba hekima, because ukiwa na hekima uko na hizi vitu zote. Ukiwa na hekima uko na utajiri, uko na ufalme, uko na kila kitu ukiwa na hekima. Hekima ndio watu wengi wamekosa. So kaa chini wewe, omba Mungu akupe hekima. Mungu akikupa hekima, acha kushida hapo ukienda kuinua mikono juu kanisani ukisema ni vizuri ulienda mara moja na mara mbili na mara tatu na ukaanza kuconfess na kumanifest kwamba utapata hiyo milioni 1. But usikae hapo ukigojea hiyo milioni 1 ikuje, si ndio? Nimekwambia life is a game. Tafuta, kaa chini, utafute shida yenye watu wanapitia. Ukipata shida yenye watu wanapitia, tafuta solution to that. Hiyo ni mfano gani? Saizi tuseme kama pale Kenya.
Kuna watu wengi unaonaga wako na tubiashara dogo dogo, na si lazima hata zikuwe biashara kubwa. Unaona ni kunyoa, sijui kushona viatu, sijui kuuza. Unaona hizo biashara dogo dogo ni mfano tu nataka kupeana. Nakumbuka kama mimi nikiwa na beshte yangu niliwaambia mfano tukienda kwa place tulikuwa tunanyoroa, huyo msee anatuitisha 500 kutufunza kunyoa. Mimi nikaignore, nikajiuliza sasa hata kunyoa ninataka kujua kwa nini. Unaona nikadharau. Beshte yangu yeye akajifunza hapo akatoa hiyo 500. Sasa hizo hiyo beshte yangu anakulia kunyoa. Kitu cha kwanza ni kama unajua lazima kichwa kama hii ya Prince Jack ataenda anyolewe juu ya kazi yake, na devu kazi haijaruhusu akae na devu. So unajua Prince Jack lazima anyolewe na obvious kinyozi hazinyoi. So wewe unafungua kazi kama ya kinyozi. Okay, ni mfano tu napeana juu kuna mwingine ataweza kuniambia capital ya kinyozi unatoa wapi? Bro, unaona? So ukijua mambo kama hayo vile iko, unaweza enda hata mjengo, usave save pesa kidogo yenye utapata, ufungue kitu kama kinyozi, alafu ukifungua kinyozi uanze kujua okay, hiyo ni mfano tu napeana. Kitu kama hapa TikTok, unaweza take advantage badala ya kukuja kuacha kutazama wanawake kama ni wanaume, wanawake wenye miili mikubwa wakitigisha tigisha, badala tafuta solution. Unajua tu hapa TikTok, beside that watu wanataka at least kukua entertain, pia wanataka kulearn kitu, unaona? Na hiyo entertainment ni kitu moja. Kama unajua uko na jokes na ni comedian na unaweza make watu wengine wafurahi, kuja hapa. Watu wamekuja na ma stress, wameshida kazini, wako stress. Kama unaweza pata kitu unaweza kuwa ukiingia live ku entertain watu, ama kama sio live ku make video ita entertain watu, fanya hivyo. At least usikuja hapa for no reason, unaona? Ni mfano tu napeana. Ama basi kama unajua wewe ni msi unaweza funza watu, hata unaweza enda Google, siku hizi imejaa kila kitu tunahitaji kujua. Sasa hizi unajua watu wanataka kujua more about the way they can grow their TikTok, the way wanaweza fanya kitu fulani. Yani innovating something, hata kama yes iko na watu wengine haina shida, na kama ni wewe utaanzisha hiyo kitu bado ni poa, lakini kitu ambayo itasaidia watu. Watu siku hizi wako na maswali mengi wanajiuliza sana katika maisha yao. Majibu mengi yako pale Google. Mseka mimi video zingine huanga nawafanyia mimi nakaaga hivi nafikiria kikitu ama naenda nafikiria kikitu na juu sijui kufanya hiyo kitu naenda Google na search, nikisearch nakuja hapa na nawafanyia video na mnatazama mnadhania mmebenefit, lakini hata mimi sikuwa najua, nilienda kutegemea mtu mwingine. So unajua siku hizi watu wanataka kujua about football. So in short, acha hata niache motion mingi niseme in this life hakuna kitu cha free, and you must be willing to do something in your life to get something. Usitarajie hii mambo ya free, na mambo ya free hata by the way inakujaga na consequences ambazo sio poa. So hata ukiomba Mungu, omba Mungu akupe hekima, because the secret to succeed ni favor ya Mungu, but pia favor ya Mungu akupe hekima. Hekima mimi naonaga ndio kama the key factor ama the center of everything ya wewe kusucceed. Mungu maybe hapa umeishi kustruggle, maybe hiyo the place uko, maybe hata hauta shida hata ukienda ng'ambo, maybe hata hautakuja America. Ni vizuri kwa wale Mungu kuna wale watu Mungu alikuwa amepanga lazima mkuje Amerika. Kama Mungu alikuwa amepanga mkuje Amerika, Mungu huyu atakupa hekima akwambie tafuta pa. Juu kuna mwingine unaweza kuta baraka yake iko Amerika, but huyo mtu juu hata hana maono, hana ndoto, ni wale watu wa kusema mimi siwezi toka hapa. Unaona? Kuna wale wasi wanajiwekea maboundaries na maboundaries katika maisha yao, na hiyo boundaries unajiwekea baraka yako iko ile ng'ambo ya pili, but juu hauna hekima, so wewe unaishi unakufia this one place. Kumbe unaona kama Musa venye alienda akaona Mungu the burning bush. Kama angekaa to the same place maybe hangepatana na Mungu until akaenda to the other side ndo akapatana na Mungu. So hekima ndio itakusaidia kujua Mungu anakutakiaje katika maisha yako. Unaweza omba but juu huna hekima hata ya kusikiza neno la Mungu ama kumjua Mungu akiongea, at the end of the day utakufa na shida yako. So tuombe Mungu atupe hekima, unaona? Na pia jambo la pili niwaambia, uombe Mungu, usitarajie miujiza ambayo does not make sense nowadays. Atunaambia utapokea milioni 1. Kitu cha kwanza, hata omba Mungu akupeleke utukufu mmoja hadi mwingine. Kama hujajua hujaishika 100,000 na unaomba milioni 1, si vibaya, ni vizuri sana na uendelee kuomba. But kama unajua hata hauna kazi na kupea 10,000, what about tukue realistic, hata uambie uonyeshe Mungu maombi realistic. Mfano ni moja, sikatai goal yako hata sio 1 million, hata aim high hata 10 million by the way. Usilimit your God. Mimi nasemaga msilimit your God, ati tunaambia Mungu ni kamili. Hapana, aim high hata ukuwa na target ya 10 million, but i break down into processes. Omba Mungu akupe kazi. Akikupa kazi ama akufungulie milango ya kazi ama ya opportunity, kupitia hiyo opportunity si lazima hata upate hiyo milioni 1, unaweza pata 100,000 kadhaa, zimanage vizuri juu hata Mungu huaga na stress na hiyo kidogo tuko nacho. Kama wewe ushaishika 10,000 ukamismanage, ukashika ukamismanage na unaomba Mungu akupe 100,000, hiyo 100,000 lazima uonyeshe Mungu umekomaa kumanage 10,000 ili akupe 100,000. Ukimanage 100,000 Mungu hata anaweza kuaminia milioni 1. Step by step, hatua kwa hatua. Si unaona? Video yangu naona imeisha, nimekuwa na mshene mingi, but tuombe Mungu atupe hekima, because through hekima Tutaweza kusucceed, tutaweza kujua vile Mungu anatutakia